Karibu sana kwenye Nani Kaposti Nini na habari za mastaa. Mimi naitwa Lombano The Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Na leo nataka nikupe moja ya trending story kwenye mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na teknolojia ambayo wenzetu Nigeria kule Lagos wameamua kupiga hatua kwenye upande wa kutumia roboti. So na kufahamisha, kampuni ya teknolojia ya Nigeria huko Abuja, Unicorn Group, imeunda roboti ya kwanza ya kibinadamu barani Afrika na kuita Omeife. Omeife ni roboti yenye urefu wa futi 6 kama binadamu ambayo inaweza kuzungumza lugha 8 tofauti ikiwemo Igbo. Hii Igbo ni moja ya lugha ambayo inapatikana pale Nigeria, lakini kuna lugha ya Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu, lakini kubwa zaidi ni kwamba Waswahili nao tumewekwa humu ndani. Kuna lugha ya Kiswahili pia, roboti huyu amepewa nafasi ya kuzungumza. Kuna lugha ya Pidgin, Wazobia na Kiafrikana ni miongoni mwa lugha ambazo roboti itakuwa na uwezo wa kuzizungumza. Lakini wazo la roboti lilianza mnamo 2022 na limekuwa katika maendeleo tangu wakati huo, na Omeife imeendeshwa na Intelligence Artificial ambayo nayo pia ilitengenezwa nchini Nigeria na wanasayansi kutoka Unicorn. Ngoja nikupe nukuu ambayo mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Chuks Ekwueme amesema roboti hiyo ina uwezo mkubwa sana kwa sababu inaweza kuelewa ishara, lakini pia ina sura ya uso kama jambo ambalo watu wengi sana huenda wangelipendelea kuona kwamba labda roboti huyo angekuwa mrembo fulani hivi kama yule roboti Sofia, lakini haijawa hivyo. Yeye amekuwa tofauti kidogo, ana sura fulani hivi ya kike lakini kama ngumu ngumu hivi. Na mkurugenzi amenukuliwa maneno yake akisema sio lugha nyingi tu, ila ina uwezo wa kubadili lugha na kuingiliana na ishara maalum pamoja na vielelezo vya mikono, lakini pia ana uwezo wa kutabasamu na ishara zingine za mwili. Kwa hiyo huo ndio uwezo ambao roboti hii imewekewa. Lakini moja ya ishu kubwa ambayo imezungumziwa pia ni asili ya roboti hiyo, ambayo kwa sababu ya kuepuka matamshi machafu huku ikiendelea kuwa na adabu na heshima na utamaduni wa kuonesha Kiafrika Afrika, na hata ukiitazama basi unaweza kabaini kwamba hata mienendo tu ya muundo jinsi ilivyoundwa ipo Kiafrika Afrika, au unasemaje? Lakini mara baada ya kupata nafasi roboti hiyo kuzungumza, kwanza kabisa ime appreciate kwa kuonesha ina faraja kubwa sana kuwa ni roboti ya kwanza kutengenezwa barani Afrika, lakini kutokea pale Lagos, Nigeria, na inaamini kwamba itatekeleza majukumu yake kama ambavyo itapangiwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho roboti huyo amekizungumza. So kampuni hiyo imetangaza kuzalisha roboti wengine kwa wingi na kuuzwa kwa angalau dola za Kimarekani 30,000, kibongobongo sawa na 690,000 hivi, ambazo ukiziconvert utaipata hiyo thamani ambayo imetajwa mara tu baada ya kuzalishwa hao wengine. So wameanza na Moss, tutarajia wengine wengi hapo baadaye. Ni teknolojia ambayo inatupa funzo na inatupa ufahamu zaidi nasi kuingia kwenye mchakato huo kwa matumizi mengine mengi sana, kwa sababu roboti huyu atakuwa anatumika kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni challenge kwetu wa Tanzania nasi kuwa na nafasi ya kufikiria hilo, au mnasemaje wadau? Mimi naitwa Lombano The Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Nimemaliza leo kwenye Nani Kaposti Nini na habari za mastaa. By the way, usahau kusubscribe Kala TV.